Haleluya, haleluya! Ni wakati mzuri wa kwenda kumsikia Mungu akisema na sisi. Mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Haleluya. Basi mama, Mungu akubariki. Karibu.
Asante sana, naomba tukae. Mchana huu wa leo ninakwenda kuzungumza habari za nguvu ya sadaka katika kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Mwambie mwenzako, nguvu ya sadaka katika kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Hebu sema tena, manake sijasikia. Amina. Mchana huu wa leo nitakwenda kuzungumza habari za mtu mmoja hasa ambaye ni kielelezo katika maisha yetu ya kumtolea Mungu sadaka na matoleo. Amen. Na mtu huyu sio mwingine, ni baba yetu wa imani Ibrahim. Na kabla sijaeleza habari zake Ibrahim, nipende kusema maneno haya machache kwamba tunapozungumzia habari za sadaka au utoaji, ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu tunayoishi. Yaani sadaka zetu, utoaji wetu ni daraja ya kujenga mahusiano binafsi na Mungu wetu. Na sisi kama wanawake, kama tunataka kumfurahisha Mungu, ni muhimu kuwa na mahusiano sahihi ya kumpendeza Mungu kwa habari ya maisha yetu ya utoaji. Wakati mwingine watu wanaona kama tunapotoa tunapoteza, lakini nikwambie kabisa WWK wa jimbo hili kwamba mahusiano yetu na Mungu kwa habari za utoaji ni kiungo cha tofauti kabisa, kwa sababu ndipo mahali ambapo Mungu tunazungumza naye kwa mioyo yetu, ameturuhusu tumjaribu. Yaani pale ndio tunapoufungua moyo wetu kwa Mungu na kumwambia tunakupenda Mungu wetu kiasi gani. Kwa sababu inapokuja habari za sadaka ni mahali ambapo mioyo yetu na moyo wa Mungu unaambatana. Tunamwambia Mungu wetu tunakupenda kiasi hiki. Na sisi wote kama wanawake ni muhimu Mungu akitutazama aone yale mawasiliano yetu na yeye. Yaani sadaka inaongea. Sadaka ni kibali. Sadaka ni kukutana na Mungu kibinafsi, kwa sababu ni kitu cha kwako mwenyewe, ni nguvu yako mwenyewe. Na Mungu katika maneno yake ametufundisha, ametueleza, ametuonyesha jinsi yeye alivyo mkuu sana, kwamba kwa upendo wake ulio mkuu yeye alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Ni sadaka ya ajabu sana. Mimi kila siku asubuhi wakati ninapomuomba Mungu kumshukuru kwa siku, siachi kukumbuka sadaka ya msalaba, kwa sababu ilimgharimu sio tu Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu maumivu na kujitoa kwa sana, lakini ilimgharimu Mungu mwenyewe kumtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Yeye Mungu ndiyo chanzo cha utoaji wetu. Yaani upendo wetu kwake ni mkuu na wa ajabu mno, kwa sababu alitoa sehemu yake mwenyewe, mwanawe mwenyewe wa pekee, ili afanyike kuwa sadaka. Sasa na sisi tunapomtazama hivi Mungu, tumwambie nini? Ila tunatamani kuifungua mioyo yetu, akitutazama hivi aridhike kwamba wanawake wa jimbo la Morogoro Kaskazini wananipenda, wananitumikia kwa mali zao, wanajitolea, wanajiachia mbele zangu bila kuwa na vikwazo vyovyote. Sadaka, mimi nasema mahusiano yetu na Mungu katika sadaka ni mguso wa moyo kutoka kwa mwanadamu na kumwelekea Mungu wake. Kumbuka Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo pale mwanzo, na vyote vijazavyo. Halafu akamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Halafu akampa mwanadamu kumiliki na kuvitawala vitu hivi.
Mungu ni mtoaji wa ajabu sana, lakini ukija ukitutazama sisi kama wanadamu, saa nyingine tunamfanyia choyo. Hata katika vile alivyotupa bure bila jasho lolote, tunamfanyia choyo, lakini anatutamani tuwe na mahusiano ya kipekee na yeye kibinafsi. Wapendwa, tunapokuja ibadani au kwenye makongamano kama hivi, tunapotoa matoleo yetu, sio kwamba yani, kwa mfano asubuhi tumetoa sadaka zetu, naamini na mchana huu pia tutakuwa na kipindi kifupi cha matoleo, lakini tumetoa matoleo yetu, sio kwamba askofu wa jimbo au mkurugenzi wa jimbo la WWK atakuja atazirusha hivi afu tunaziona zile zinakwenda mbinguni. Hapana, tunatoa katika vile ambavyo Mungu ametupa, tunampa, na kinachotokea ni kwamba inaleta badiliko, kwa maana kile tulichokitoa kinafanyika kuwa usababu ya utumishi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 na mstari ule wa 20 na 22, labda ni usome, ingawaje sio mstari wangu hasa wa somo, lakini ni usome tu. Mwanzo mlango wa 8 Nuhu, mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Yaani Nuhu, wote tunafahamu kwamba Nuhu alijenga safina, alipewa maagizo na Bwana akamjengea Bwana safina. Baadaye yeye na watoto wake na wake zao na wanyama wote waliingia kwenye ile safina. Mvua ikanyesha, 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 kukawa na mafuriko, mafuriko ya ajabu. Watu walipanda juu ya mabati, watu wakapanda juu ya miti, watu wakapanda juu ya milima, lakini wote wakaangamia kwa gharika. Sasa kipindi kimepita, Nuhu na jamaa zake wako ndani ya ile safina. Ikafika wakati sasa maji yamekwisha, Nuhu anatoka kwenye safina. Lakini ukiutazama moyo wa Nuhu ni shukrani mbele za Mungu. Nafikiri Nuhu alikaa akasema, kama wanadamu wote katika nchi wameangamia, mimi ni nani na jamaa yangu hata tuwe hai tuweze kuishi? Nuhu alichokifanya, akachukua kutoka katika Biblia inasema kabisa hakujichagulia tu, kwa sababu wanyama walikuwa wameshazaliana, walikuwepo wengi, lakini akachukua akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi. Yaani alichagua, hakutoa tu kwa sababu vipo, anatoa. Akatengeneza madhabahu, akaviweka juu ya madhabahu, akamfanyia Bwana sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema, yani Bwana alichokiona ndani ya moyo wa Nuhu ni ule moyo, moyo wa shukrani, moyo wa kujua kwamba Mungu kwetu ni Mungu na hakuna zaidi yake. Tumfanyie nini? Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, ndiyo akatoa zile ahadi alizozitoa. Yaani kumbe tunapotoa matoleo yetu tusifanye tu kwa sababu ni kutoa sadaka, lakini tumaanishe kutoka moyoni, kwa sababu Mungu anachokitazama kwetu na kukiangalia ni mioyo yetu. Anachopokea pamoja na zile noti tunazotoa, lakini anatazama moyo. Kwa hiyo ili sadaka zetu ziwe mioyo, ziwe safi mbele za Mungu, mahusiano yetu na Mungu ni kipaumbele kikubwa, kumfungulia Mungu moyo kwamba Bila wewe Mungu mimi siwezi lolote. Bila wewe Mungu nisingeweza kuwa mahali hapa wakati huu, na nikaungana na wanawake wenzangu na tukajifunza mbele zako. Kwa hiyo moyo wa mtu unaambatana na sadaka yake. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu matoleo yetu, tusifanye kiholela au kijumla jumla tu, tumaanishe, ili hata katika mamia waliokusanyika wakatoa sadaka zao, lakini Mungu aione mioyo yetu na kuitakabali sadaka tuliyoiweka, kwa sababu alipotazama, ulipokwenda kwenye chombo chako cha sadaka, hukutupa, hukutoa tu kwa chombo cha sadaka, lakini umetoa kwa kumtambua na kumshukuru kwamba huyu ni Mungu mwenye enzi anayestahili heshima na shukrani za moyo wangu, na hivyo atapata ile harufu mzuri ya kumridhisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye maandiko yetu ya somo, mlango wa 22 wa kitabu hicho hicho cha Mwanzo, na nitasoma ni mistari 14, nitaisoma moja kwa moja. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Yaani Mungu, labda niendelee alafu ndio nitaeleza. Umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukanitolee sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maandiko haya moja kwa moja bila kuyaruka, kwa sababu kwanza najua ni maandiko ambayo karibu kila mmoja wetu anayajua, lakini nimeyasoma kwa makusudi ili tuelewe uzito wa tendo la Ibrahim kumlingana Bwana kwa sadaka ya mtoto wake. Kumbuka kwamba Biblia inatuambia kwamba yani Ibrahim, Mungu alipomtoa katika nchi ile, alimwelekeza nchi ile ya baba zake aende mpaka nchi atakayomwonyesha. Na Kule alikotoka walikuwa wanaabudu miungu, lakini Ibrahim tunamwita baba wa imani kwa sababu aliacha vyote alivyoviona, alivyovijua, akaamua kumwamini Mungu wa mbinguni. Yaani hebu fikiri leo unatokewa na malaika wa Bwana anakuambia ondoka hapo ulipo, uende mpaka nitakapokuonyesha ukanitumikie. Ni wangapi watakao amka moja kwa moja na kusema tufungashe tuondoke? Wengi wetu tutajiuliza maswali. Sasa ng'ombe zangu, kuku zangu, shamba langu, nyumba yangu. Lakini Ibrahim alimtii Mungu, alikuwa ni baba wa imani. Ndio maana tunamuita hivyo, na ndio maana Mungu amemuita ni rafiki yake. Ibrahim amekaa na mke wake Sara miaka yao yote ya kuishi kwenye maisha ya ndoa, hawakupata mtoto. Sasa Ibrahim alipokuwa na miaka 75, Mungu akazungumza naye akamwambia, nitakupa uzao, utakuwa kama mchanga wa bahari, ukisoma kule nyuma. Na amemwahidi kwamba zaidi ya mara 6 kutoka hapo mpaka alipokuja kumpatia mtoto wake akiwa na miaka 100, miaka 25 baadaye ndio Ibrahim anakuja kumpata Isaka. Kwanza shangaa, kila wakati ukipitia katika Biblia unaona jinsi ambavyo anamuuliza Mungu, anamwambia Mungu, kweli mimi atakaye nirithi ni huyu mtumwa wangu Eliezeri? Lakini Mungu neno lake ni amin na kweli. Alisisitiza pale pale kwamba kutoka katika viuno vyako nitakupa mtoto. Ibrahim walivumilia na Sara mke wake, nisizungumze habari za Ishmaeli, mpaka walipompokea Isaka. Sasa nataka kuamini kwamba katika mlango huu wa 22 labda kijana alikuwa sasa ni kijana, amekuwa ana miaka labda 17, 18, yani miaka kuanzia 15 kwenda juu. Amependeza, anamfurahia baba yake na baba anamfurahia mwanaye. Nisizungumze habari za Sara kwa sababu yule ambaye tumbo lake lilikuwa tasa, Mungu akamtendea akampa muujiza wake. Sasa siku ya siku, usiku, Mungu anazungumza na Ibrahim, anamwita, anamwambia Ibrahim, Ibrahim. Anaitika naam baba. Anamwambia nataka umtoe mwanao. Tena anamsisitizia, anamwambia mwanao wa pekee umpendaye. Yani Mungu alikuwa na uhakika na hilo. Kwa hiyo wakati anampa agizo hilo, alimkumbusha jinsi Isaka alivyokuwa wa pekee, jinsi Isaka alivyopendwa na baba yake. Akamwambia sasa, huyo ambaye ni mali yako, nataka uende mahali nitakapokuelekeza ukamtoe kuwa sadaka. Mimi nikikaa nikifikiri hivi, namshangaa Mungu kwa sababu mambo yake ni makuu sana. Mipango yake, mawazo yake yako juu sana kuliko mambo tunayoyawaza. Lakini pia nashangaa ambavyo Ibrahim alimtii Mungu kwa hali ya juu, kwa sababu Biblia inatueleza, inatuambia alfajiri na mapema Ibrahim aliamka, akaandaa vijana wawili, akatengeneza, akaandaa punda, akabeba moto, akabeba kuni, akabeba kisu, kila kitu tayari kwa sadaka, kwenda kumtoa mwanawe kwa sadaka ya kuteketezwa. Sielewi kwa sababu zilikuwa ni siku tatu za mawazo mengi. Sijui kama ingekuwa ni wewe, hebu jiweke mahali pa Ibrahim. Je, ungekuwa unatembea unakwenda huku unalia njia nzima, au unamwomba Mungu badili basi mawazo yako? Lakini Ibrahim alimwamini Mungu ile ya kupitiliza. Ndicho tunachotakiwa kuishi sisi kama wanawake katika kipindi hiki cha moto wa uamsho, ili kuifanya kazi ya Bwana kwa uaminifu na uadilifu wote, ili kumpendeza Mungu. Sadaka ya Ibrahim kwa Mungu wake ni sadaka inayoongea toka wakati huo mpaka mwisho wa nchi utakavyokuwa. Ibrahim anamchukua Isaka mwanawe, wanaondoka na ni mwendo, kwa sababu Mungu alimwelekeza kabisa kwamba ni kule kwenye mlima Moria. Ni mwendo wa siku tatu, mchana na usiku.
Halafu wanafika mahali Ibrahim anawaacha wale wafanyakazi wake, anamtwisha mwanaye mizigo ile, na yeye najua atakuwa amebeba baadhi. Anawaambia vijana, tunakwenda kule tukaabudu, halafu tutawarudia. Mwanaye anamuuliza, baba, tumebeba kila kitu, huyo mwana kondoo wa sadaka yuko wapi? Kwa imani ile ile Ibrahim anamwambia mwanawe, Bwana atajipatia. Na waambieni wanawake, haikuwa jambo rahisi. Wakaondoka wakaenda mpaka alipojua kwamba hapa ndio mahali Mungu anapotaka nimtolee sadaka. Na alipofika pale akatengeneza madhabahu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usilale, ni mchana, najua umeshiba lakini usilale. Yeah. Yani akatengeneza madhabahu. Wametengeneza madhabahu mahali ambapo ameandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu wake sadaka. Na Mungu anamtazama tu. Yani madhabahu zile wanazitengeneza kwa mawe. Akamchukua Isaka. Sijui kama Isaka alibisha, sijui kama alikuwa analia, sijui kwamba alikuwa anamshangaa baba yake, sijui kama Ibrahim alifaulu kumwambia nimetumwa na Mungu, wewe leo ndio dhabihu mbele za Mungu, sifahamu. Lakini akalala, yani amemfunga mwanae, amechukua kisu na ameshanyosha mkono anataka kumchinja. Ndio neno la Mungu linakuja, usimfanye kitu mwanao. Na pembeni yake kukawa na mwana kondoo ambaye ndio aliyemtoa sadaka. Ni vitu vya kushangaza. Lakini katika somo letu hili niliposoma maandiko haya, nilipoongozwa kusoma maandiko haya, nikaona jinsi ambavyo nguvu ya sadaka inavyoweza kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Kwa sababu ukisoma ile mistari inayofuata, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Na yale mambo mengine, yani Mungu alishamwambia, lakini bado Mungu akaona huu moyo sio wa kawaida. Sasa tunajifunza nini kutokana na mambo haya? Jambo la kwanza ambalo mimi nimejifunza, ningependa kushiriki pamoja na ninyi, ni jinsi ya kumheshimu Mungu. Mungu wetu ni mkuu sana, ni wa kuheshimiwa. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, Biblia inatuambia, na wote wakao ndani yake. Tumtukuze Mungu. Yeye ndio anayetupa uzima, anayetupa uhai, anayetupa utajiri na kumiliki vyote tunavyovimiliki. Tumtukuze. Tumepewa tu na Mungu mali na vyote, mashamba na nyumba kama mawakili, lakini Mungu ametukabidhi. Kwa hiyo tunapofika mahali pa kumpa Mungu matoleo yetu, lazima akilini mwetu tuelewe na kutambua kwamba ni ishara ya kumheshimu Mungu. Kutoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari ule wa 9 na wa 10, Biblia inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojaa na mashinikizo yako kufurika divai mpya. Ibrahim alitambua hili na ndiyo maana hakumzuilia Mungu jambo lolote. Katika umri wa uzee aliamini kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa 17 mpaka wa 19, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. Mimi nashangaa jamani, tujifunze kumheshimu Mungu kwa mali zetu, tusimfanyie choyo. Yaani hata tunapokuja kwenye makambi kama haya, kama ulitakiwa kutoa mchango wa chakula, kama ulitakiwa kutoa pesa, ndiyo ishara yako ya utii kwa viongozi, kwa sababu wanapoweka utaratibu, sisi kama wafuasi lazima tuufuate.
Yaani mimi siamini ya juu ya mtu anayesema sina, kwa sababu naamini kwamba mwanamke yoyote wa WWK ni mchapakazi. Huna pesa taslimu, unayo maharage. Huna maharage, unaye kuku. Eti kuna mtu kweli anatoka kijijini, kijiji cha wapi, hana kuku, eti hana mbuzi, hana kondoo, wengine mpaka ng'ombe. Yaani tufike mahali tukijua kwamba ninakwenda kumtolea Mungu wangu, basi niko tayari kutoa sehemu yangu ya kile nilicho nacho cha thamani, labda nikiuze, nikibadilishe, kwa sababu nikipeleka jogoo mmoja katika umati ule watakula wangapi? Lakini nikiamua kupeleka jogoo langu sokoni nikaliuza, nikamwambia Baba, ninauza jogoo hili ili nipate sadaka, nikienda mkutanoni nisiende mikono mitupu. Jamani, kuna mtu anashindwa kufanya hivyo? Lakini chanzo cha kufanya hivyo, msukumo unaoweza kuupata kufanya hivyo ni kama unamheshimu Mungu kwa mali yako. Ibrahim anatufundisha somo hili, ni somo gumu. Yeye hakuwa na sababu yoyote, yaani angeweza kabisa kumwambia Mungu, nisamee, nihurumie, mbona sasa mimi ni mzee, na kama uliniahidi kunipa mtoto, kwa nini leo uniambie niende nikamtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa? Lakini alijifunza kumheshimu na kumtii Mungu. Mungu huyu aliyemtoa kutoka Uru wa Kaldayo mpaka akamleta kwenye nchi hii anayoishi, anajua ahadi zake ni amin na za kweli. Mungu huyu ambaye amemwahidi uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa bahari, aliamini neno lake. Mungu huyu ambaye amempa uzao katika umri ule mkubwa wa miaka 100, aliamini kabisa, tena imani ya kupitiliza, kwa sababu mpaka ufike mahali kwamba hata nikimtoa sadaka atakufa, lakini Mungu wangu unaweza kumtoa kutoka katika wafu na kuniletea. Kwa mfano, ni imani ya tofauti. Huyu mtu alimheshimu Mungu kwa jinsi ya tofauti. Wanawake wa jimbo la Morogoro Kaskazini, tujifunze kumheshimu Mungu kwa matoleo yetu. Amen. Yaani kila inapoitwa sadaka tusikurupuke tu. Jambo la pili ambalo nimejifunza katika andiko hili, tunapotoa lazima tujue kwamba utoaji ni ibada kamili. Yaani ukisoma katika maandiko haya, Ibrahim anawaambia wale watu wake, anawaambia kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Yaani kwake yeye anatufundisha kwamba utoaji wa sadaka ni ibada kamili, lazima tuiheshimu. Aliwaambia wale vijana aliokwenda nao, kaeni hapa, mimi na kijana tunakwenda kule, tunakwenda kumfanyia Mungu ibada. Yaani ndio pale ninaposema kwamba toleo lako ni mguso wa moyo wako kwa Mungu wako, unapomwambia kwamba Mungu, wewe ni mwenye enzi, umenipa uhai, mimi nisingekuwa hivi nilivyo kama sio wewe kunipenda na kuheshimu na kupa moyo wangu, pokea toleo hili. Kuabudu kwa matoleo yako ni kufika mahali pa kuufungua moyo wako na kuumwaga mbele za Mungu na kumwambia jinsi yeye alivyo mkuu. Ikifika hapo basi huwezi kumzuilia Mungu jambo lolote. Amen. Angalia mfano wa mamajusi. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa 10 na wa 12, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba. Yaani hawa ni mamajusi, walifuata ile nyota wakafika mpaka mahali Yesu alipozaliwa, lakini kwao kumwona yule mtoto walimfanyia ibada, walisujudu na kutambua huyu ni Mungu kweli. Wakasujudu, wakatoa mali zao, manemane, uvumba na vyote walivyokuwa navyo, huku wakimsujudia Mungu, kwa maana kwao ni kumwona yule mtoto ilikuwa ibada, na walimpa ibada ya mioyo yao.
Ibada ni haki miliki ya Mungu wetu, ni onyesho la hiari la utambuzi kwamba uungu wa Mungu katika maisha yetu na ni kumpa unyenyekevu na utii na heshima ya hali ya juu. Kwa hiyo wapendwa, inapofika wakati wa kutoa sadaka, tusifanye tu kama desturi kwa sababu wa kwanza ameamka na mimi niamke. Jiandae, ni ibada kamili. Ibrahimu angeweza kwenda kule kwenye milima, si tumeambiwa kwamba ni mlimani kule Moria, maanake kuna miti, kuna vichaka, angeweza kukata kuni, lakini hakutaka, wazungu wanasema hakutaka kuchukua chance. Alihakikisha kila kitu chake amekibeba, ili akifika kule maandalizi yake yote ya kwenda kumtolea Mungu yako kamili, sio anakwenda anaanza kuhangaika huku na huku. Na kwetu sisi pia, hata mimi nimekuja safari, ninajua kwamba tutakuwa na siku 5 za uhakika za kuwa na ibada, na katika ibada hiyo tutakuwa na utoaji. Sikuja mikono mitupu, nimejiandaa na matoleo yangu, nimejiandaa kabisa. Alafu nilipokuwa najiandaa, niko kule nyumbani, namwambia Mungu, ninakwenda kwenye mkutano ule wa jimbo, nisaidie niwe mwaminifu mbele zako, ili nisije nikaona vitu vizuri, nikaona vikapu nikasema ngoja tu ninunue kikapu. Nimetenga sadaka yangu, najua kwamba kila itwapo leo tutapotoa matoleo nitamtolea Mungu wangu. Nimeiweka rasmi kwa sababu ninakuja kumfanyia Mungu ibada ya moyo wangu. Kwa hiyo jambo la tatu ni kujiandaa. Lazima tujiandae. Ibrahimu ametufundisha hivyo kwa jinsi alivyofanya. Na sisi sasa kama wamama, wanawake wa majumbani, naelewa kuna mabinti, lakini niseme tu kwamba kesho ni Jumapili kwa mfano, tuseme kesho najua ni Jumatano, lakini kwa mfano leo ingekuwa Jumamosi, kesho ni Jumapili. Andaa watoto wako, muandae mume wako, waandae mioyo yao kwamba kesho tunakwenda ibadani. Hata ibada hizi za kawaida za Jumatano na Ijumaa, waambie kesho tunakwenda ibadani. Wewe ndio msaidizi pale nyumbani. Andaa sadaka, ongea na mume wako, kesho ni ibada. Kawaida ya ibada labda kuna sadaka ya shule ya wanafunzi, kuna sadaka ya kawaida ya Jumapili, labda kutakuwa na watu wanatoa sadaka ya shukrani, yani au tuna changizo fulani. Tujiandae. Isifike tunafika kanisani ndio watoto wanakukimbilia, mama sadaka, unatafuta shilingi 100 ndio unampa, au shilingi 100 kuna ile senti 50 ndio unampa. Kama uwezo wako ni huo sawa, lakini huo umejiandaa. Kama unao uwezo mkubwa, mimi moyoni mwangu huwa namwambia hivi kila wakati, Mungu, nitatoa sadaka kubwa kuliko hela yoyote nilionayo kama umenijalia. Na nimemwona Mungu, nasema hivyo kwa sababu sasa mimi ninakwenda kwenye, ni mtu mzima, ni mzee sasa. Nina miaka yangu sasa 66. Nimemwona Mungu akinivusha kutoka nilipokuwa mdogo na uwezo wa kutoa shilingi 500. Yani nasema, nikisema mdogo, yani maanangu ni sasa nakwenda kanisani najitegemea. Nilipokuwa najitegemea, nimeanza kazi, nimemwona Mungu aliponipa shilingi 200. Wakati ule 200 ilikuwa kubwa sana, kama mnakumbuka wale watu wa zamani, ilikuwa noti. Sikumzuilia Mungu wangu. Aliponipa 5,000 sikumzuilia Mungu wangu. Aliponipa 10,000 siwezi kumzuilia Mungu wangu. Nina 10,000 kwenye pochi yangu halafu nitoe shilingi 1,000, siwezi. Yani moyo wangu unakataa kabisa. Yani tukijiandaa, Mungu anaiona ile mioyo yetu. Hakuna kitu cha thamani ambacho Mungu ametufanyia sisi wanawake. Umepata ndoa, au ni binti unachumbiwa, au umepata mtoto. Ni wangapi ambao wanatafuta watoto hawajafanikiwa kupata watoto, lakini wewe mpaka unasema nitaijaza kweli dunia. Basi tumtazame Mungu mpaji na Mungu mwenye uwezo kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo hata tunapokwenda kwenye ibada, mioyo yetu iambatane na matoleo yetu kumfurahisha Mungu. Ninapokwenda mimi kutoa sadaka, sioni kwamba tunakwenda kutoa sadaka, ninaona kwamba mimi binafsi nakwenda kuubariki moyo wa Mungu wangu, kwa sababu nimeufungua kwake na yeye ananitazama na yeye anaridhika na kile nilichokifanya. Na kila wakati namwambia Mungu, utakavyonibariki nitafanya zaidi na kuzidi, hata zaidi ya uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha tofauti kwenye maisha na kukaribisha kwenye maisha hayo ya kumtambua Mungu na matoleo yako na kumheshimu kwa hali ya juu na kujiandaa. Yani tusisubiri sasa ibada, sasa hivi ni ibada ya matoleo ndio tunachukua, tunafungua vipochi vyetu, tunatafuta ile hela ndogo kuliko vyote, tunaenda kumtolea Mungu. Hapana. Mungu atusaidie na somo hili likawe na manufaa na maamuzi ya tofauti katika maisha yako, ili kuwe na badiliko la kweli na maisha yako ya kisi utendaji wako na heshima na utambuzi wako kwa Mungu wetu aliye mkuu. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni kwamba tusiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 16 na mstari wa 16, anapomwagiza Musa akachukue sadaka kwa wana wa Israeli kwamba ni wakati wa kutoa toleo fulani, Mungu anaagiza kabisa, usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Hebu jihoji, ni mara ngapi wewe umeingia nyumbani mwa Bwana umesema, si watatoa wengine? Mara moja Mungu anaelewa, jibidiishe. Nakumbuka huu mfano nimekuwa nikiutoa wakati nikiwa kiongozi wakati huo. Ninakumbuka mimi nilikwenda kwetu nyumbani kijijini, mimi ni mtu wa Lushoto. Kulikuwa na ibada ya Jumapili, na kwa sababu pale kwenye kijiji chetu hakukuwa na kanisa letu la TAG wakati huo, kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo tukaenda kwenye kanisa lile ambalo ndio tulilelewa. Mimi ni kwa asili ni Mluteri kabla sijaokoka. Sasa wakati tunatoa sadaka, watu wamejaa, kanisa limejaa nje na ndani, watu wanapita wanapita, wakapita mwishoni kabisa wabibi wawili, mmoja amebeba kikapu chake kidogo kama hiki cha sadaka, ameleta mahindi, sio mhindi yule mkubwa, lakini yaliyopukuchuliwa. Mwingine, walikuwa watatu, mwingine amekuja na kuni, na kulikuwa na mvua kubwa kubwa, kuni kavu kabisa. Yani sisi kule kwetu tunaweka darini kuni, kwa hiyo ule moshi unazikausha wakati ambao ni wa kiangazi. Sasa lakini amekuja na kuni zake tatu ndefu, amezifunga kwenye nailoni, kwa hiyo wala hazikuloa. Mwingine amekuja na mapapai yake mawili. Mwisho wa ibada sasa tumetoka wote, mchungaji akasema hizi sadaka haziwezi zikaenda ofisini, tunahitaji tuzibadilishe, zilinunuliwa kwa pesa kubwa. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Inawezekana wabibi wale sio kwamba ni marafiki, imetokea tu wako kwenye mstari, mimi sasa tunaona. Na sasa ukichukulia kwamba sio kanisani kwangu, kwa hiyo macho yangu yalikuwa yanaangalia kila kitu cha kujifunza. Haya, natamani kufikiri kwamba alienda akaangalia kwenye mchagoni, yani kule kwenye mto wake, hamna hela ya kumtosha Mungu wake, lakini thamani ya mahindi yangu, thamani ya kuni zangu ni kubwa kuliko kupeleka shilingi 1 au senti 50. Wapendwa, kwenye kumtolea Mungu ni mashindano yako na Mungu wako, kumwambia jinsi unavyompenda na jinsi anavyofanya katika maisha yako. Mungu ametuvusha katika mambo mengi sana. Wakati mwingine tumeumwa, lakini tukawekewa mikono au tukaweka mikono, watoto wetu wakapona. Wakati mwingine tunapita kwenye majaribu makubwa, lakini tukitoka upande wa pili tunamshangaa Mungu. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote anaotutendea? Biblia inasema Mfalme Daudi akasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Utumishi wako mwanamke kwa habari ya utoaji mbele za Mungu ukoje? Je, Mungu wetu ni wa makombo? Kwa sababu ukiangalia hii habari ya Ibrahim, hata alivyoamka alfajiri na mapema, yani ni kwamba yeye Mawazo yake, moyo wake, kama ingekuwa ni kunena kwa lugha, kama angekuwa amejazwa Roho Mtakatifu, ni kwamba angekuwa anashandarize, ananena kwa lugha, yani anatamani kuche, kwa sababu Biblia inasema alfajiri na mapema ametoka, sijui hata alimwambia nini Sara, na kukusanya vile vitu vyote na kuondoka. Wewe unajiandaaje? Wewe unaendaje nyumbani mwa Mungu? Huna hata sadaka jamani. Eti jamani, ni kweli unaweza ukawa huna senti, basi kuku, basi peleka jogoo, basi peleka mahindi kama yule bibi, lakini usikubali kabisa kuingia nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Toa kilicho bora. Jambo la tano hilo, toa kilicho bora. Ukisoma katika kitabu cha Malaki mlango ule wa kwanza mstari wa 6 na wa 9. Malaki ni kitabu cha mwisho cha Agano la Kale kabla ya kuingia Agano Jipya. Sasa Malaki mlango ule wa kwanza mstari wa 6 na wa 9 nitasoma. Unasema hivi: Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mistari hii kutoka katika kitabu cha Malaki kwamba je, unapokwenda mbele za Bwana umejiandaa kutoa kilicho bora? Kwa sababu anatuuliza Mungu katika neno lake. Nikisema liwali, tuseme mjumbe wa nyumba kumi au mwenyekiti wa serikali za mitaa. Unashauri na jirani yako, unahitaji aje akufanyie usuluhishi, na akafanya usuluhishi kwa faida yako, yani kwa halali kabisa, wewe ndio ambaye ulikuwa unaonewa, lakini ushauri ukaja kwamba wewe ndio mwenye haki, ulikuwa unaonewa na eneo lako unarudishiwa. Sasa katika shukrani yako kwake, utakwenda bandani utafute kuku mwenye chongo, hana jicho, eti ile kikawaida tu. Au kama unasema nimefanyiwa kitu kikubwa sana, utaenda kutafuta mbuzi ambaye anachechemea ili umpe diwani wako, au umpe mwenye nyumba kumi, nani yule balozi wako. Eti jamani, utafanya hivyo? Sasa Mungu anatuuliza, ndio anaposema mnadharau. Anauliza kwa jinsi gani? Kwa sababu tumetoa sadaka zilizo vilema, vipofu, ambavyo havimstahili Mungu wetu. Nakumbuka tulienda mahali fulani, na sitaki kusema sana, na nikisema hivyo maana yake nilipokuwa kiongozi, watu wakaja wakatoa sadaka, wakatoa sadaka. Lakini mmoja katika wale waliotoa sadaka, sasa mimi kwa sababu wakati huo nilikuwa mtunza hazina ndio ninayezipokea, ametoa ndala malapa. Sasa ingawaje wenzangu walini challenge, lakini mimi nikasema utamtoleaje Bwana sadaka kama hii? Kwa sababu sasa ni kweli ni malapa, lakini amechakaa, yani amebaki kidogo tu. Si mnajua ndala zinavyochakaa kwenye visigino, kimebaki kidogo tu itoboke. Sasa hata kama huna kweli, ndio umtolee Bwana sadaka aliye kipofu? Au uchukue kanga huna, tunasema tunatoa kwa umisheni, kweli ndio ukachukue ile ambayo yani mtu akifunga tu ile mara moja unasikia trrr, imeshaachia. Ndio Roho Mtakatifu anavyotufundisha jioni hii ya leo. Tafuta kilicho bora, hata kama ni kipya, anastahili.
Ye Mungu ni Mungu mwingi wa rehema. Kama aliweza kumrudishia Ibrahim mtoto wake, atashindwaje? Kwa sababu moyo wako ndio unavyoongea mbele za Mungu. Maana yake nitapeleka tu, si wanapeleka umisheni kule kwenye shida, kule ambako hakujafikiwa. Hatufanyi hivyo. Tafuta kilicho bora. Wakati ule wa tulipokuwa tunatoa sadaka za umisheni za kupeleka vitu kimajimbo, mimi nilikuwa nakwenda dukani. Sisemi kwa sababu ni kweli Mungu amenisaidia, ninao uwezo wa kiasi fulani, lakini siwezi kupeleka hata nguo yangu ya mtumba. Nilikuwa nakwenda mimi nanunua pea 10 kama nina uwezo, 15 hata 20 mpya za kanga, kwa sababu nilikuwa nafikiri hizi kanga zinaenda kwa mama mchungaji fulani mahali fulani ambaye yuko kwenye shida, akipata atapata vazi la kuendea kanisani Jumapili. Sasa kweli nitoe kilicho kibovu au kinyonge? Ndio huu mstari unavyosema kwamba tutoe kilicho bora, tusitoe sadaka vilema mbele za Mungu wetu. Amen. Jambo la sita, tunapomtolea Mungu tunapata kibali. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo hicho hicho, na kuna mafundisho mengi ya utoaji kwenye kitabu cha Mwanzo, mlango ule wa 4 nitaanza mstari wa 3. Mlango wa 4 mstari wa 3. Aha. Labda ni Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Nimeanza mstari wa kwanza, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Nataka kusema nini? Sadaka yako inakupatia wewe kibali mbele za Mungu. Hapa tumeona ndugu wawili, mmoja ni mkulima, mwingine ni mfugaji. Na mimi sitaki kusema kwamba mazao yale ya kilimo yalikuwa hayakubaliki kwa Bwana, hapana. Lakini ule moyo wa Kaini wa utoaji alikuwa ameufunga. Hakumfungulia Bwana moyo wake, hakumpa kilicho bora. Kwa hiyo alitoa tu kwa sababu ni kutoa. Lakini Habili yeye alikuwa na mifugo. Tunaambiwa alitoa wanyama walio safi na mazao yake, wakapeleka wote kondeni kumtolea Bwana sadaka. Mungu akaikataa sadaka ya Habili, ya Kaini, akaitakabali sadaka ya Habili. Yaani alijitengenezea kibali. Sadaka yako inakutengenezea kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, sadaka yako ni kibali chako mbele za Mungu. Kwa hiyo muhimu sana kujichunguza namna unavyofanya kwa kumtolea Bwana matoleo yako. Kama ukitenda vema hutapata kibali. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kuwa umetenda hili neno hili na wala hukunizulia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Akaitwa rafiki wa Mungu. Wapendwa, tujitahidi kubadilika na Mungu tutauona ukuu wake katika utoaji wetu. Jambo la saba, tuwafundishe watoto wetu na watu wa nyumbani mwetu namna ya kumtolea sadaka. Si unaona Ibrahim alipoenda na mwanaye, mwanaye akamuuliza kwamba tuna kila kitu, kuni, tuna moto, tuna kisu, tuna kamba, lakini sadaka iko wapi? Manake ni mtoto ambaye amelelewa Na kujua namna ya kumtolea Mungu. Vivyo hivyo tufanye kwa watoto wetu. Sio kwamba tunasubiri tumetuma kibiriti shilingi 100 dukani, amerudishiwa shilingi 50, basi hiyo hapo weka pembeni, itakuwa sadaka yako Jumapili. Mtoto kila siku atampima Mungu wake kwamba ni kwa kupewa mabaki, wa kupewa makombo. Lakini tukiwazoesha na kuwafundisha toka wakiwa wadogo, hata kama sadaka unayompa sio kubwa, lakini kumwelewesha sisi tunamtolea Mungu, ndio aliyetuumba, ndiye aliyetupa pumzi ya uhai, kwa hiyo tunampa kilicho bora. Ni muhimu kuwafundisha watoto wetu kama Ibrahimu alivyofanya. Namba 7 au ya 8, namna ambavyo inatupasa kutoa sadaka. Nimesema sadaka ya Bwana sio ajali, ni muhimu iandaliwe. Wengine wanatumia lile andiko lisemalo sadaka ni siri, kwa hiyo hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kulia. Sio maana yake. Huwezi kuacha kujua. Sadaka lazima iandaliwe. Mungu akimwagiza Musa kwa habari ya ibada katika kitabu cha Walawi anasema, Mungu akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Matoleo yale kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume mkamilifu. Ataleta mbele ya milango ya hema ya kukutania ili akubaliwe mbele za Bwana. Kisha ataweka mkono wake juu ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, naye itakubalika kwa ajili yake ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Yaani kwa maana ya kwamba ndio ile inayosema na kusisitiza kwamba sadaka yako inakupatia kibali mbele za Mungu. Toa kilicho bora. Toa kutoka katika kitu kisafi. Usitoe tu kama kwa kulipua. Tena tunasoma kwamba nena na Haruni na wanawe waambie, amri hiyo ya sadaka ya dhambi ndio hii: mahali hapo pachinjwapo sadaka ya kuteketezwa ndipo utakapochinjwa sadaka ya dhambi mbele za Bwana, ni takatifu sana. Maanake matoleo yetu mbele za Bwana, kwa sababu siku za leo hatutoi sisi dhabihu, lakini sadaka zetu na mioyo yetu ikiambatana nazo ni takatifu sana mbele za Bwana. Na zipo aina mbalimbali za sadaka. Sadaka yetu inatupa kibali. Tunatoa matoleo ili tupate kibali kwa Mungu. Mtu aliwaza moyoni mwake, najisikia kufanya kitu kwa Bwana, lakini Mungu ndiye mwenye kila kitu, nitamfanyia jambo gani jipya litakalomfurahisha? Mungu anasema linalonigusa ni lile lile siku zote, moyo unaonitambua na kunikubali kwamba mimi ni Mungu wako, moyo unaomwabudu Mungu. Basi tafuta sadaka kamilifu, peleka nyumbani kwa Mungu, pale ambapo ndio unapoabudia, na iandae hiyo sadaka. Na unapokwenda kuweka, usitupe tu kwamba ni kwenye kikapu, mkabidhi Mungu. Nena maneno ya baraka juu ya sadaka yako, mshukuru Mungu, mwambie umeniwezesha, nimekutolea hiki, kipokee na kitoa kwa moyo wangu. Na kumshukuru kwa maana Mungu ametutendea mambo makuu sana. Sisi wapendwa, tusingekuwa hapa kama sio sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mioyo yetu inapokuja kumfanyia Bwana ibada ya matoleo, na ijawe na mashangilio na furaha ya kweli ya moyoni, kwa sababu tunasikia kumwinua na kumtukuza yeye aliye juu. Wapendwa, jioni ya leo niishie hapo kwa kumaliza kuzungumza kwa habari hiyo ya namna ya kutoa matoleo yetu mbele za Mungu. Na tumheshimu Bwana kwa mali zetu na kila alichotupa, tumaanishe, tumjali, tumheshimu, tumtangulize yeye, tumpe kilicho bora, tusimfanyie kama ni kawaida.
Kila wakati unapokwenda kumtolea Mungu matoleo yako, ona ni wakati mpya kabisa. Fanya kama hujawahi kufanya tena. Tena fanya na kuzidi kila wakati. Azimia moyoni mwako kuupendeza moyo wa Mungu, ili kibali chako kwa Mungu wako kipate kuongezeka. Jioni hii ya leo tunapomaliza huu utoaji wa namna hii kama sehemu ya kwanza katika somo letu ya la sadaka, nguvu ya sadaka katika kuimarisha mahusiano yetu na Mungu, nasema sadaka yako ni kibali chako kwa Mungu. Mungu ndio anayeona moyo wa mwanadamu, na ule moyo wa mwanadamu ambao uradhi kumfanyia Mungu kitu kwa moyo wa kupenda, kwa uchangamfu na kwa kutaka, ndio Mungu anaouona. Ndio kiwango cha pesa anaweza akakiona, lakini moyo ule uliodhamiria kumheshimu, kumnyenyekea, kumwogopa na kumtambua yeye kama Mungu mkuu, ndio Mungu anaouheshimu. Mungu awabariki.